Kama kawa ndani ya nyumba, si mwingine kama mitambo siku ya leo ni yule yule director Heroes Studio, au tunamwongelea DJ Hero toka pande za Boma. Baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, basi leo nimekuja na mashine tata. Ukisikia sasa picha yenye mkono hii imekaa hapa, hii kila kitu kipo hapa, kuna love story, kuna mkono, yani kila kitu kimekaa kimetulia.
却迷失
Basi wadhamini wangu wengi ni watazamaji wangu, yaani unatazama hapa, basi wewe ndo mdhamini wangu kabisa, wala usio na wasiwasi. Support yako nahitaji sana kwa kukomenti na kunipa nini nifanye kuboresha kazi kama kawa. Basi sasa kwa wadhamini wa Baba J Digital Studio pale barabara Dorcas pale chini, anafanya kazi kubwa zaidi ya kuweza kumtambulisha DJ Hero kama kawaida. Inazidi kusababishia tena siku ya leo kitu tunazidi kusonga mbele kabisa. Picha mpya kabisa, hii ni kwere. Hero ni hero tu siku zote. Mimi sidhaminiwi na watu, bali mtazamaji wangu wewe ndo mdhamini wangu. Kwa hiyo ukiondoka bila kusubscribe pale au kucomment, basi utakuwa umefanya kosa moja kubwa sana. Najitahidi kukuletea vitu vizuri ili tuweze kwenda sawa. Hakikisha na subscribe na kumenya kikengele pale chini ili tuweze kwenda sawa kwenye picha nzuri kabisa hii. Analeta DJ Hero mwenyewe aliyesomea kazi. Hatujaparamia kazi, hapa tumekaa tukatulia. Ndio maana ukasikia DJ Hero, maana yake hero ni shujaa siku zote. Hero is always a hero. Basi picha moja safi kabisa hili lenye love story nzuri, yenye mkono balaa, yenye kisa kizuri ambacho leo kinahusu kisasi kikubwa mara mingi. Basi kama kawaida nakuletea ngurumo ya mashine tata hii. Bila kumsahau ngurumo bucha pale barabara Dorcas, yaani babangu mdogo yule azidi kusababisha vitu kama hivi. Basi picha hii inakwenda kuanza kuna eneo moja ambalo ni jangwani fulani, ambapo kwa eneo moja la jangwa jangwa huko upande wa China. Maeneo ya jangwani kunaonekana kuna watu wengi. Nakumbuka usafiri wa jangwani mara mingi sana wanakuwaga basi ni hawa ngamia. Ndio usafiri mkubwa wa jangwani unaopendwa na watu wengi wanaoishi maeneo ya jangwani. Kwa hivyo kawaida jangwani kunakuwa kuna season of the year, yani kunakuwa kuna hali ya hewa kama kimbunga fulani ambacho ni kibaya, yani wanaita sandstorm. Kwa kuna watu wanasema kuna sandstorm, yani zoruba ya vumbi inakuja basi jangwani.
但是今晚我们
Sasa inabidi tubaki hapa siku ya leo tusiweze kwenda. Lakini kwa mbali kuna mtu mmoja alionekana anaweza kuenda. Kuna mapo kuna ile zoruba ya vumbi. Alikuwa anaelekea ambao ni hamu moja ni hatari kubwa sana. Kaka usiende. Kaka usiende huko. Sasa alikuwa anamwambia asiweze kwenda huko kwa sababu kuna dhoruba ya vumbi ambayo inaweza kuua mtu, yaani inakufukia kabisa. Lakini jamaa huyu anaonekana ajali. Alifika akasikilizia anavyosema.
从今以后，
Alikumbuka maneno anaambiwa kama kumbuka wewe ni Mungu.
你就是神。
Kumbuka sasa hivi wewe ni Mungu, yaani Mungu wa kisasi.
的整整20年，梅花庵的了，
Miaka 20 imeweza kupita. Wote waliohusika na mauaji na vitu vya kuweza kusababisha yote, una kazi kubwa ya kufanya, lazima uondoke.
去给你爹报仇。
Nenda kalipe kisasi kwa ajili ya babako. Alikumbuka na alipita kwenye lile vumbi bila wasiwasi kabisa. Huyo alipita kwenye vumbi lile bila wasiwasi kabisa. Aliamua liwalo na liwe, alipita kabisa. Akaamua kuweza kupita na akatokomea katika lile vumbi. Basi toke huko kuja kwenye eneo moja ambapo kuna ufalme mmoja ambao huko huko kando kando kabisa ya mji. Kuna eneo moja kubwa, kuna mtoto mmoja mfalme ambaye anaitwa Lord Murong. Huyo hapo alivaa nguo nyekundu.
好的，逼我结什么婚？
Jamaa wako anasema, ah, huyu mzee anafikiria nini kunifungisha ndoa mapema hii?
你有所不知啊，是当今武林第一 门婚事。
Kama master hawezi kujua kama labda marito yako imekuwa nzuri sana, maana amependa zaidi kuweza kukufanya wewe uweze kufunga harusi wakati huu.
对，再说了，
Lakini sio mbaya mister.
女儿马芳玲那可是江湖
Sasa kumbuka huyu kijana wa mfalme ni muuni balaa.
不亏。对呀，少爷，
Umeona? Yaani ni kijana. Kumbuka kijana wote lazima wawe muuni. Mara nyingi sana vijana ni wauni wauni.
百花盛，
Hata unasema mimi naona kama sio shida. Lakini hata wanapiga piga story pale, kuna binti mmoja alikuwa anajihusisha na masuala ya hapo hotelini. Akiwa toka hotelini, huyu mzee akamuona, sasa alimtamani binti huyu. Sasa bwana mmoja akasema mpateni binti huyo. Wakamweka kati binti wa watu wasiyekuwa na kosa lolote. Kabe! Haina haja kwenda. Niacheni niende. Sasa binti mzuri kama wewe.
晃得住你了啊！
Ngoja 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 kwanza. Sasa akaanza kumshikashika binti vibaya. Wakati anafanya kile kitendo, kuna mwamba mmoja amekaa hapa, mzee ni balaa. Huyu akamuona huyu bwana anachokifanya. Basi sasa akiwa amekuja huku ndani, binti amewekwa ndani. Kumbuka ni zamani. Sasa jamaa wako akaja akachungulia akamwona yule binti ambaye amemweka pale. Kuna kitu alisema na yule binti, usiogope niko na wewe. Basi. Unajua alifanya nini?
少爷，少爷，
Ngoja. Sasa jamaa wako akaja huko, master, tumekuwekea mtoto yule pale. Kazi kwako tu.
Jamaa akafurahi. Haya, tupishe. Jamaa akajua haki ya Mungu nitamuenjoy huyu mtoto.
小娘，今天我的慕容收，
Kaambia binti mdogo, binti mzuri kama wewe. Mimi naitwa Lord Murong, ni mtoto wa mfalme, natumia sword technique.
你收拾的福。
Sasa akamsogelea pasipo kujua, mwamba abadilisha mavazi ya binti yule. Sasa anakwenda kumpiga busu. Mwe! Jamaa akamfanyia mwe. Alivulana. Mbona ni mvulana mzee? Ama alimsukumia teke moja mashine. Sasa unaambia huyu jamani shida kwa upande wa kupiga mkono. Cheki. Kamchomeka kwanza hapo. Kama njoo mpenzi wangu tulale. Sasa anamwigia, apiga sauti ya binti. Anamwigia, alimpiga kibao. Yaani alimpa mbata. Mbata tu. Utakuwa na adabu wewe. Piga kelele akamwekea mdomo mzee, sipiga kelele. Kaambia pumbavu wewe. Huna adabu. Alimpiga mtoto wa mfalme. Sasa jamani kwere. Huyu anaitwa nini? Huyu anaitwa kwenda kumjua. Anaitwa Yekai. Alimtandika mzee. Mtoto wa mfalme anakuwaga mnaga adabu. Jamaa mpaka akaanza kujutia, akakuta analia kama mtoto.
慕容公玩了个
Penzi, tutafute nafasi nzuri tukaenjoy. Tabii tuondoke kuenda kwenye location nyingine nzuri.
地方。
Jamaa akasikia location nyingine, naenda kubagwa. Akamchukua mzee, akaweza kwenda naye. Basi alikuja kwenda naye pembeni kabisa.
耶！
Alimleta akamfunga huko. Jamaa yako yuko, yani ungenijua mimi mtoto wa mfalme. Ungenijua mtoto wa mfalme mimi. Babangu atakuja.
慕容公子，我做好事从来不留名，我会轻。
Kaambia hamna shida kujali. Wewe kuwa mpole. Kaanza kumpaka paka matope. Yaani ni ziaka. Huyu mtoto wa mfalme kumbuka. Sasa anafanya fanya kile kitu. Baada ya muda alibadilisha nguo, kavaa nguo ya mfalme. Maana kumbe naye ana mpango wake hapa.
菩萨，显灵啊，此去。
Huyu jamaa anaitwa Yekai. Akasema vijana, nitarudi. Naomba nibariki kwa sababu nakwenda kwenye 10,000 halls. Hall. Nakwenda huko. Ufalme mmoja unaitwa 10,000 Hall. Basi unajua alimweka wapi? Alimweka kuna mahali alimficha yule mtoto mfalme, akamweza kumwacha pale. Sasa kati anatoka, kuna binti mmoja ambaye alikuwa yuko hapa ambaye amekuja kumfuata huyo binti. Sasa jamaa akashangaa, mtoto wa kike amekuja kufanya nini hapa?
我总算找到你了。
Kaambia hatimaye nimekukuta.
我们认。
Akasema unanijua?
你不认识我，你趁金门法王睡，
Kaambia mimi nakujua lakini wewe unijui. Kama nimekuwa nakufuatilia muda mrefu sana, kila sehemu unaweza kwenda.
皇太子
Nilikuwa nakuja kukufuata kila mahali unapoweza kwenda.
把洛
Na nitarajia kwamba nitakuja kukaa na nataka nikusaidie tuweze kwenda huko unakoenda.
成了辣椒面，是吧？你不爱财也不爱色，
Sasa binti alikuwa akizungumza maneno mengi sana kuhusiana na mambo kwa muda ambao alikuwa ameweza kumfuata.
我说的没错吧？
Mimi akasema nimekosea au sijakosea?
说了这么多，
Kaambia vote ulivyosema, wewe ni nani hata? Sijui wewe ni nani.
你很久了，让我闯荡江湖。
Kaambia mimi nakushauri tu, kwa muda mrefu nimekuwa nikikufuata. Kwa nadhani ni sehemu yako tukaweza kusafiri tukiwa pamoja kwenye mpango wako ulionao. Jamaa akaona unataka kusafiri na mimi. Sasa jamaa yako kataka kumpa mahesabu binti. Ni kweli yuko na mimi, kamwekea tunda kichwani.
好，
Kama sasa nataka kufanya mazoezi kwenye kichwa chako wewe.
不要乱动啊！
Ukibadilika nisipokuwa basi, nikikuwa basi safari yako imeishia hapa.
坐好。
一叶大哥，
Binti akamwambia wala mimi sina wasiwasi. Wewe fanya tu brother. Na kuahidi kwamba mimi sitasembea sehemu yoyote.
行啊，我怕 你
Kama mimi na mbona mtu gani usiniogopa wewe?
肆意的。
Auoni kama maisha yako yatakuwa kwenye hatari nikifanya hiki kitu?
我要是动了，我就是小狗。
Mimi nasema ni mtu mdogo tu. Wewe fanya unachokifanya.
嗯，
Lakini nataka tuweze kwenda pamoja.
听使唤，这样，
Kaambia lakini wewe ngoja. Sasa jamaa kwamba alikuwa na mpango wake kwa binti huyu. Hataki kufuatana na mtu yoyote.
我把你，让你想动也动不了。
Aliamua kufanya mbinu tu. Kama huwezi kufanya movement yoyote, zinga kuua binti wewe.
听你的。
Kama mimi nitakusikiliza tu unachokitaka, wewe fanya unachofanya. Jamaa akamwambia ngoja.
跟我过来。
Kaona binti ana woga, kaambia nifuate. Binti akawa anamfuata. Kaja akamfunga hapa. Anampa mitihani. Binti yuko tayari kwa mitihani yoyote. Akamfunga hapo. Jamaa akamwambia ngoja. Sasa binti amekaa.
说吧，
Kaambia sasa, sema wewe ni nani? Katupa tunda pembeni. Kaambia mimi. Binti akawa anacheka.
嘛 是啊？
Sasa mimi ni mtoto wa mkulima, binti wa kumkulima tu. Mtoto wa mkulima. Wewe. Jamaa akamcheki.
还是我，
Sasa jamaa ana uwezo balaa. Sasa alipomcheki binti huyo, aligundua vitu vingi kutoka kwa binti huyo.
虽然样，但智力却不穿面。
Sasa akamwambia kwanza, wewe so unidanganye. Mavazi uliovaa, nywele zako zilivyo zimepigwa dressing, hata material ya kitambaa ya nguo uliweza kuivaa yanaonyesha kwamba wewe umetoka katika familia moja ambayo ni ya kitajiri sana, na bila shaka umekuja kwa mission fulani ambayo umekuja kunifuatilia huko.
你的头发色泽黄，雨水缺水的地不符后备箱，适合他们的味，进去好。家境地处到丁 家家处，
Sasa mimi nimekugundua muda mrefu sana, material yako na marital art yako ni mzuri, bila shaka wewe ni Mrs. Dingling.
所以如果没猜错的话，丁玲林大小姐
Ni wewe au nimekosea?
Kama msigilingi nenda nyumbani.
吧，青云客
Afu nahisi saizi brother yako atakuwa na wasiwasi juu yako dawa umeweza kupotea. Jamaa yako binti akagundua, haya bana, umeshanigundua sasa nafanyaje?
要不是我一定要好。
开的事儿没几件，能门也开的人
Kama mimi sehemu yote naweza kwenda, nikimwangalia mtu sasa najua huyu mtu shida yake nini, nini nini anataka,
那跟
没什么。
nini anapenda, ndio uwezo ndio nao. Nimekugundua mapema sana.
有了，你就让我 躺在家。
Kama mimi nakusuru uweze kutambia, tungane na mimi tutasafiri tukiwa pamoja. Sasa binti sitaki kuondoka. Jamaa wako akasema sitaki kufuatana na mtu yote. Kachapa mwendo. Sasa binti akawa amefungwa pale. Tuondoke kwenye maeneo, tuje kwenye eneo moja ambalo kando kabisa ya ufalme mmoja wanaoita 10,000 Hall. Umeona? Alikuja binti mmoja, kuna taarifa alikuja kuleta hapa.
青云派的太史冲暗中召集了8名门徒，想要趁大老板出山暗中行刺。可惜他手下的人嘴不严实，被我一番。
Sasa binti hii kuna taarifa moja ambayo aliweza kuleta.
当年
Sasa ukitazama wa kikundi hichi, ni kikundi kimoja ambacho katika ufalme mmoja mkubwa ambao wanauita 10,000 Hall tutauona.
地扫干，
Huyu hawa ni kikosi ambacho wanahusika mara mingi sana na ulinzi wa ile kambi, yani ule ufalme kabla maadui hajafika, basi wao wanakuwa wanashughulika.
这没有
Yaani kama ni kikosi ambacho cha mabinti ambao wamejitolea kwa siri, wanalinda ule ufalme kwa siri, mtu wote asiweze kufahamu.
大老板出需要绝对干
Umeona? Sasa wanafanya shughuli ya kulinda ufalme wa 10,000 Hall ambao uko karibu, wao wako jirani kabisa na 10,000 Hall.
扫掉。
Lakini huku mzee mzima Yekai anakuja. Akumbuka amevalia mavazi ya Lord Murong, yani kumbuka yeye ni feki, sio mtoto wa mfalme original. Cheki mambo, anakwenda kutumia tiketi ya Lord Murong kwani kuingia katika ufalme huo. Alifika kwenye boda. Alicheki hapa ni bango la boda hili, yani kama anakwenda kuingia kwenye mpaka wa eneo lingine. Alipofika hapa alisonga mbele. Kumbuka anatumia gia ya mavazi aliyoweza kuvaa ya Lord Murong, kwamba yeye ni Lord Murong. Umeona? Kisha alitia timu kwenye eneo moja. Sasa hii ndio lile eneo ambalo linaitwa Provision, yani la karibu na eneo la 10,000 Hall, karibu ya ufalme wa 10,000 Hall. Nje kabisa hapo kidogo kuna kambi moja ambayo ni kama vile guest house, wanaishi makahaba na vitu kama hivyo, ambao wanajihusisha na masuala mengi ya kuburudisha wageni wanaoingia ndani ya mji huu, lazima waingie kwenye hiyo bar. Basi binti mmoja alikuwa anaburudisha hapa leo na anapiga mziki mmoja anafurahisha wageni wanaozidi kuingia hapa. Basi walipiga piga nini vitu kawaida, hiyo ni kitu ambacho ni kawaida sana. Waliingia huko, sasa ni mziki unachezwa, watu wanaburudika, wanakunywa, wanaomba vyumba, wanalala hapa. Yaani kama vile dosari au wanaita guest house, wengine wanaita kwa jina mengi zaidi kutokana na eneo na eneo. Basi yuko bosi mmoja ambaye ndio bosi wa eneo hili. Huyo semekana kwamba huyu ni master. Yeye anacheza zake tu kete, hana shida na mtu yoyote. Ila inasemekana kwamba huyu ndio kiongozi wa eneo hili. Basi sikumbuka kabisa kwamba hapa kuna mitambo ni DJ Hero kama kawa. DJ Hero azidi kusonga mbele kabisa wa picha hii 074214 0135.
喂呀，这个
Sasa akiwa anamcheki binti anacheza, au wageni wakisema binti anaitwa Quinong.
反省，心里
Sema Quinong anaonekana anacheza sana vizuri.
人不卖身，
Huenda leo nikalala naye usiku wa leo. Sasa binti huyo anauzaga muziki wake tu, lakini hauzagi mwili wake.
可惜老子还不信。
Jamaa akasema hata iweje, takisha leo usiku wa leo anakuwa wa kwangu, hata iweje.
今天
Akasema ndio ndio. Sasa akaendelea kubishana bishana. Ghafla akaingia mwamba huyo hapa, amevalia mavazi ya mtoto wa mfalme, yani Lord Murong. Sasa akaingia hapa. Kumbuka huyu ni feki. Jina lake ni Yekai. Sasa huyu mwamba alipomcheki, huyu mzee akamtazama kwa makini, aligundua kitu kwa kijana huyu. Binti anaendelea kucheza huku na nini, anaburudisha watu. Jamaa wakasogea, ama mavazi wanavaaga watoto wa wafalme. Sasa alifika hapa, jamaa akakaa kwenye kiti, akazidi kujionea show inayozidi kuendelea hapa. Sasa bwana mzee mzima akafika hapa, kama kawaida mgeni akiingia lazima akaribishwe. Binti mmoja akamsogelea,
公子开
kaambia unaonekana kwamba wewe sio mwa eneo hili sana,
第一，
姑娘
mara ya kwanza kufika hapa. Akasema ni nameless provision, eh?
正是。
Ndio, akasema bila shaka hujakosea.
喝了这杯酒，
Kama tumeambiwa kwamba master lazima anapoingia mtu lazima aweze kushare na sisi kinywaji hichi hapa. Basi wanaonyesha ishara, wanapokea mabinti hao, wanaonyesha ishara ya upendo mgeni anapozidi kuweza kuingia.
这杯解乏。
Na bila shaka waweza kuenjoy kinywaji hichi pamoja na mimi. Alipokunywa, mabinti yule pale Quinong alikuwa anamcheki sana huyo. Akasema pu! Ah! Nini? Nyoa puzi.
那种破酒来招待本
Mnanihudumiaje kinywaji cha kijinga mtoto wa mfalme kama mimi? Naingia kwenye eneo hili, nataka nipokelewe kwa heshima zote.
这找
Mnipa kinywaji kichachu namna hii?
本少爷的事也敢管？
Mnapiga piga makelele kuhusu mipango yenu.
哎，
Nani wewe anasema kwamba nini?
兄弟们，
Akasema tumkamate huyu, analeta upuuzi kwenye baa yetu.
有话。
Gava akasikia hiyo, kila mtu awe mtulivu. He, aliingia boss wa bai.
今天我这个小么经
Akasema nimeshangaa sana kuna eneo letu kama hili tunaingiliwa na mgeni mmoja, mteja mkubwa kama huyu ambaye ni mtoto wa ufalme wa jirani.
是有，想必这位等待
Na hatukutambua hilo. Tunaomba tusamehe sana Lord Murong, lakini tunakukaribisha kabisa, karibu sana.
猪吧，
Tunaomba samahani kwa yote tuliyokufanyia.
让东西连本，
Nini? Hamjui kama ni young master?
信不信我告万 马板？
Kama samahani, ndio maana tumeomba. Babangu akija hapa atakatakata vichwa vyenu 10,000 hall wote. Mtakata vichwa vyenu. Waliposikia mtoto wa mfalme alitulia chini wote. Jamaa akaanza kucheka. Cheki mlivyoogopa. Nyinyi wapuuzi.
当心，我慕容即将大给 你们今 天是随
Hey, usijali. Murongzu leo nimekuja hapa kuna kwa ajili ya harusi, ya kufunga harusi. Kwa lazima tuweze kunywa kinywaji mpaka tufurahi.
酒钱。
Kila mtu anywe, mimi nitalipa. Kamrushia dola ya pesa mingi hiyo mzee. Jamaa akakubali. Basi wakaendelea kufanya shule.
6个人，
Upande wa nje huku walikutana leo.
35个。
Binti mmoja anasema hivi, tulituma watu 36, lakini tunashangaa kwamba mmoja hayupo, wamekuja tu 35.
派他这漠北天寒，
Yeni hii yuko wapi? Binti Yeni huyu yuko wapi?
他不会出了什么？
Nini kitakuwa kimeweza kumkuta?
荒无人烟并不。
Tazama kwa makini picha hii na uwe sawa na mimi DJ Hero kama kawaida.
漠北教 授
Binti huyu ni kiongozi wa kikosi hichi. Binti anaitwa Quinong.
早已覆灭20年。
Umeona? Sasa wakawa wanazungumza kwa masuala kadhaa kuhusiana na wametuma wanajeshi 36 wa mabinti hawa waweze kwenda kuchunguza nje, lakini wamerudi 35, mmoja hajaweza kuonekana.
我想，大概是在我
Binti akadai kwamba alimtuma upande wa north, yani kaskazini mwa ili jangwa, lakini binti inaonekana hajarudi mpaka sasa hivi.
一个没有带快递，很有可能已经。
Ni jambo ambalo linawatia wasiwasi. Ndipo alipokuwa akijadili kwamba huenda kuna tukio limeweza kumkuta baya, aidha kuna maadui wameshaingia ndani ya 10,000 Hall bila wao kuweza kufahamu.
万马堂的车队马上就要到了，我们的时间不多了，我们一定要在大老板到之前摸清楚这里所有人，包括楼
Binti anasema Big Boss akirudi huenda kuna watu wameshaanza kuingia ndani eneo hilo na mpango na Big Boss.
猪。
Umeona?
虽然我没有见过慕容，
Anasema nakumbuka tuliwaua watu wote. Kuna mgeni anaitwa Murongzu ameingia, semekana ni mfalme anakuja kumuua binti wa Big Boss.
定是
Lakini ghafla kuna mwamba anakuja hapa mzee. Hii namba ni chafu. Si huyu anayeingia hapa mzee si mwingine baba, huyo ni Simba mwenyewe. Yaani huyu leo anaingia na yeye pale pale alipoingia wengine, naye anakwenda kuingia hapo. Baba la baba. Hey! Kafika hapo kwanza alipokelewa mzigo. Mwingine anapoingia anapokelewa. Alishuka mwamba huyu. Huyu achekagi wala mzee. Hey! Wala ongeagi mara mbili. Mwamba alichoma ndani. Hawa wanaendelea kucheza cheza kama kawaida. Kama ilivyo kawaida na ilivyo ada, wanazidi kuweza kucheza.
客官，您是酒店，
Akaingia mzee, mteja, rumu zimeisha, vyumba vimeweza kujaa kwa watu, si mtu kuweza kuingia.
只要有地方，哪里
Kaambia najua nyinyi hapa pakubwa, hata kama pamejaa, hamwezi kukosa nafasi ya kuweza kuniingiza niweze kulala.
不美，别说
Nimekuja kutafuta chumba cha kuweza kupumzika.
这么大一个客栈，就不能多容下我一个人？
Na mimi siamini, kasema na mimi siamini watu kama nyie. Kapita ndani. Hey, sasa wanamzuia, tafadhali tujaribu kuweza kutolewa, vyumba vimejaa, hakuna chumba kwa ajili yako huku, vyumba vimeweza kujaa. Sasa akazidi kuingia kwa asikilizaji watu ambao waongeaji mara mbili. Kafika hapa alikutana nyamba mbili hizi baba, walitazamana tu namna hii. Huyo ongeagi afuata achekagi. Akapita. Sasa mambo. Sasa binti alipomwangalia huyu, anaanza kuhisi hisia fulani. Akasema mtu ni nani huyu?
客官，您是听不懂人话还是傻呀？不说。
Hata kafika hapo toka na bishana bishana juu ya huyu mtu kuingia hapa. Alitoa kitu fulani ambacho cha pesa mingi balaa. Sasa alipotoa hii mzee, hii ni hela nyingi. Kampa mtu, kabla nitafutie chumba hapa.
什么初出茅庐的小辈，
Yaani akalazimisha. Sasa inaonekana huyu ni shujaa mmoja, yaani kama mwanajeshi ambaye ana uwezo fulani.
出 身太热，
Binti anasema hapana. So siangalii kwa mfumo huo.
这个人
Huyu anaonekana ni mtu ambaye si wa kawaida kabisa. Binti akanadai. Kumbuka ni kikosi kile ambacho cha siri kinacholinda ufalme wa 10,000 Hall. Master akatazama. Kumbuka huyo ni kiongozi hapa. Alipomcheki huyo, huku bado Mr. Lord Murong naye anamtazama. Binti alisema atakwenda kumkaribisha. Sasa alipofika binti huyu kumkaribisha, kumbuka ni kazi yao.
一个人
Kaambia mteja karibu, kama hujapenda karibu sana hapa. Mteja mako ongeage afu acheki. Kaambia kama hujapenda naomba uweze karibia kinywaji pamoja na mimi.
就
Kama sinywagi pombe mimi.
不喝酒，
Binti akasema lakini unywagi pombe, unaona kama utaboeka. Akasema mimi niko hapa kwa ajili ya chumba, sio kwa ajili ya kutafuta wasichana. Sasa binti akamwambia uso wako we.
Kama usishike huyu baba.
官尊姓大，从要去。
Kaambia unatoka wapi? Unaishi wapi? Hebu jitambulishe hata kidogo basi. Kama maneno yako mengi sana, kama vile unaimba wimbo, kama siniambie jina lako peke yake. Binti aliuliza. Jamaa akamwambia naitwa Fu Hongxue.
红雪，红色的红，大雪的雪。
Kama kaambia Hong inamaanisha nyekundu na snow inamaanisha N. Sasa ukaanza kupigana na wajamaa wawili wakimgombania binti yule alikuwa akicheza pale. Kumbuka kipindi hicho ni enzi za ubabe ubabe tu. Sasa wamepigana hapa nini, mmoja ameweza kumweka wenzake chini.
崔能，
Wanamgombania binti ambaye yuko na mzee mzima, baba Fu Hongxue.
哎，
Kafika binti, leo utakuwa na sisi.
知道，
Sasa bila shaka najua.
陪这位傅公子，
Kama mimi nitakaa hapa na nyinyi, binti akanamchukua aniachie.
我没有耍你啊。
Kama mimi sijakutriki. Kama nilivyosema kabla, atakayekuwa na uwezo kuliko mwenzake ndio nitakaye kwenda kulala naye siku ya leo.
武功陪
不过这个人，
Kaambia nataka kumaanisha kama mimi nitakwenda kulala na huyu mtu.
亮出。
Binti akamwegemea. Kumbuka binti anafanya plan ya kuweza kumchora mtu huyu amjui yukoje.
公子，人好可怕，带我走。
Kama Fu Hongxue, huyu mtu ananitishia. Naomba unichukue mimi na wewe.
姑娘，你今总会被一个男人带走的。
Kaambia leo usiku utakwenda kulala na mtu. Alimwambia tu hivyo. Binti akasema nadhani huyo mtu unamaanisha kweli hivyo?
那是那，我
Basi nadhani huyo mtu atakuwa ni wewe.
小子，知道我是谁？
Young man, umeambiwa uondoke, hamna chumba kwa ajili yako. Si uondoke.
断头符可增
Sasa wakawa anamwambia Fu Hongxue aweze kuondoka. Hii namba ni chafu baba.
厉害人物，来是
Sasa anamwambia aondoke. Au huyo mpuzi anaonekana ni bwege huyu. Sasa wakaanza kumcheka kweli. Aonekana ni bwege tu boya huyu. Haongeagi. Jamaa akasema nani amesema hakuna chumba kwa ajili yake?
你给我听好了，要
Wewe simama hapa, hakuna chumba kwa ajili yako. Njoo tupambane ili uweze kushinda.
就给我乖乖出去。
Sasa usiyemjua mzee ni sawa na usiku wa giza.
哦，
Ghafla akasikia nani anasema hakuna chumba kwa ajili ya mtu huyu? Kaa bosi usiwaze. Hamna shida.
海内存，不要狗眼，
Anasema mimi kuna chumba changu. Hao ni marafiki tu wanaokaribia na sisi. Kwa lazima kuweza kuna nafasi, kuna chumba changu.
不嫌弃的套件，
Mimi nitakwenda kumweka aweze kulala na mimi.
添张床，可 以将
Karibu sana kwa chumba changu, kwa nafasi kubwa. Kama bosi akiruhusu tunaweza kwenda kukaa pamoja na wewe. Basi huyu mzee huyu Lord Murong alikubali. Ambaye kumbuka Lord Murong ni fake huyu.
想不到
Basi alimkaribisha ndani ya chumba chake ambacho ameweza kuandaliwa.
偏僻，又可，
Kaambia karibu sana, tunaweza kula chakula pamoja na kunywa wine tukiwa pamoja.
想不到偏僻的，
Kaambia nadhani kwamba wewe unaweza kuvuka boda salama kufika hapa.
要不要尝一尝？
Tuweze kupata kinywaji kidogo. Naomba ujaribu pombe hii.
我不喝酒。
Kama mimi sinywagi pombe.
酒可是好，
Ha, hii ni ina furaha, inaondoa mawazo.
一解还可以舒筋。
Pia inakufanya kuwa mtu muhimu na kutengeneza urafiki na watu.
我不。
Kama mimi sikagi na marafiki, wala sifikirii kuwa hilo, wala sinywagi.
有
Sasa nimekutana na watu wengi wanaokunywa, lakini wewe mbona umezidisha unywagi pombe?
多了，但是既有趣又酒的人，你是第一个。
Wewe ni nani sasa kwanza? Yaani mwanaume wa kwanza ambao unywagi pombe ni wewe, nimekuona.
今天你这个朋友，定
Lakini naruhusu kwamba mimi na wewe tuweze kuwa marafiki tu. Naomba tu marafiki mimi na wewe.
而且过了今晚，
Sasa mimi sijawahi tengeneza urafiki na mtu yoyote, wala sitaki kuona wewe tena.
或许吧。
Kama Master Fu, kaambia sitaki kuondoka.
漠北赶过来，
Kama unataka mnaonekana unatokea kwenye maeneo kaskazini mwa jangwa.
知道我从漠北来，
Kama umewezaje kujua hivyo?
你的衣裤衣服的痕迹，一定是从
Kabla nguo zako, muonekano wako, kuonekana umeloana, unaonekana umetoka kwenye maeneo ambayo yana barafu.
飘出的，是中原寻常流通的，而是木
Kwa umevaa silver jacket, bila shaka unatoka kwenye maeneo kaskazini mwa jangwa.
你不错。
Kama macho yako yako vizuri kutazama.
能瞒我的。
Kusema hamna, sio kawaida. Hawezi ukanificha mimi macho mbele ya macho yangu kwa chochote kile.
什么？
Kaambia unamaanisha nini?
你既然明天要走，
Kaambia nimekutazama muda mrefu, kuna vitu vingi vinaonichanganya, pesa nyingi ulionayo.
你能关你的事。
Pia kuna kitu makamani hivyo kuhusu wewe kijana.
关心的是
Sema lakini kitu moja ambacho kinanifanya kukwazia zaidi.
你把刀。
Kaambia nini? Kaambia uswadi wako. Aliposhika tu mzee, tulia wewe. Sasa jamaa hataki mtu aguse uswadi wake kabisa. Hajui kwa nini. Sasa kwa anatishia, cheki mambo hayo. Cheki. Huyo anataka kuchukua uswadi achungulie, huyo anamzuia. Cheki mambo hayo. Wote namba ni chafu hizi mzee. Sasa unagombania uswadi hapo mzee. Wewe alimwekea kule shingo.
我的刀不是用来，
Kaambia uswadi wangu sio kwa ajili ya kutazamwa. Hapo akasimama akaamua kuweza kuondoka. Wewe. Ha. Hizi namba ni chafu mbili mzee.
一定会看。
Hivi ni shida mzee. Twende sawa na DJ Hero kama kawa.
怎么样？
Sasa alipokuwa amekaa kwa na discuss mambo mengi zaidi baada ya ujio wa mtu huyo.
那位木兴奋的，现在一个人在后院，
Walikuwa na wasiwasi, kumbuka ni kile kikundi ambacho ni cha siri ambacho kinafanya kazi ya ulinzi katika ufalme wa 10,000 Hall. Walikuwa wamekaa leo, walitumwa kwenda kumsaidia binti ambaye hajulikani mpaka sasa hivi alipo, ambao alikuwa ametumwa 35 akaja 35 badala ya 36.
什么外人跑步，也许真的是我的。
Sasa alitumwa binti hawa kwenda kumtafuta mwenzao. Ghafla kuna ujumbe ukaletwa mzee.
翠农姐，有情况。
Quinong, nimepata habari mpya. Nini?
Ha! Walitoka mbio mzee. Hizo habari ni habari gani? Tuone sana DJ Hero kama kawaida. Tutazidi kuendelea kusonga mbele. Walienda kwenda zaidi. Cheki mambo hayo. Walikuja kukando kabisa. Kwa nini kuna kitu waliweza kukiona? Akati wanakwenda, kumbuka kuna binti mmoja wanasema kwamba aliwatuma, lakini huyo binti hajaonekana mpaka sasa hivi. Ilibidi waweze kuondoka kuweza kumchunguza binti yuko wapi. Ghafla wanaona kuna sanduku moja liko pembeni kabisa ambalo limeletwa na farasi peke yake. Sanduku hili linaonekana kama vile jeneza kubwa liko hapa. Walipofika mzee mabinti hawa, Quinong liko pale. Quinong ndo kama kiongozi wa ile eneo. Binti huyu alifanya alishuka. Walikuta ni sanduku moja kubwa ambalo limeletwa na farasi.
是我们的马。
Kaambia inaonekana ni farasi wetu. Hebu angalia ile gasket, ile sanduku kuna nini ndani? Walibinua sanduku, walipofungua ise au kwa nini macho yao kuweza kumwona yule binti alikuwa anamtafuta. Leo amekuja akiwa amekufa. Jini huu? Sasa binti alishtuka kweli yani. Huyu ni nani huyu? Hapo binti anaonekana amedungwa daga, yani kisu kile kifupi cha kupambania wanakiitaga daga.
银虎，
Akasema jini huu hatimaye umekuja lakini umekufa.
到底是谁？
Maskini ya Mungu.
我抓住他！
Nani alifanya kitu cha namna hii? Nitamvunja vunja nimuue kabisa. Haki ya Mungu nikimjua namuondoa kabisa. Kila mtu anaapa jinsi ambavyo yeye kutokana na hasira aliyoko naye.
谁干？谁？
Maana mwenzao anaompenda wa karibu kabisa ambaye amepatwa na tatizo kubwa hili. Lakini kiongozi wao ambaye ni binti ambaye ni kiongozi wao akasema ngoja kwanza.
大家不要难过，是这
Naomba niangalie. Kaambia kisu hichi alipokitazama akasema hiki kisu kimeingia ndani sana.
匕首堂暗探的那一天起，我们每一个人都要有心理准备，我们随时随地给银狐
Binti anasema kisu hichi kimeingia ndani sana, maana jeraha lake ni kubwa.
带回去。
Kama ngoja kwanza tumwangalie ni huu hapa. Sasa kiongozi wao alipomchunguza kuna kitu aligundua. Walijaribu kutazama kwa makini zaidi ili sanduku ambalo binti ameweza kuletwa. Huyu ndo kiongozi Quinong. Alipoangalia achukua upanga, kuna mahesabu alipiga haraka haraka, akaanza kumvamia mwenzake aliyo karibu naye.
别打了！你们有没有发现，是哪一
Sasa kumbuka binti anafanya uchunguzi. Sasa mambo hayo, anamvamia mtu aliye karibu naye, kuna uchunguzi anataka kufanya juu ya kifo cha mtu huyu.
防御符招这么短的一把匕首，
Sasa alipopima namna hii, akawa ameweza kumkata kidogo pale.
容易的事情，更何是你们当中武
Ili mahesabu alikuwa anafanya. Huyu ni kiongozi. Kaambia ngoja. Huyu binti aliyekufa alikuwa na uwezo mkubwa wa kupambana.
上不觉得
Mimi nimepambana na wewe, nimekuumiza kidogo sana kwa dakika chache. Na huyu binti alikuwa na uwezo kuliko ninyi wote mlio hapa.
你的意思对？
Kama anamaanisha nini kufanya yote hayo? Binti alisogelea sanduku akataka kusema neno. Cheki mambo hayo. Akasema angalieni tena kwa makini.
看看匕首有什么不一样？
Kuhusu hii daga iliweza kuingia, limeingia ndani ya mwili huu kitofauti na vingine.
这个伤口为什么
Kaambia mbona ile injury limeingia pande mbili? Akasema nimejaribu kufikiria kwa dakika 10 kupambana na wewe, lakini inaweza kukuumiza kidogo sana kupitia hii daga.
十几无一刺？
Maana yake ina uwezekano mkubwa zaidi kwamba huyu binti hajauawa na mtu yoyote.
因为横刺，所以，
Kama unamaanisha nini? Kwa sababu ulivyofanya sijaweza kukuelewa.
而且你们看，
Kama hichi kisu kimeingia ndani zaidi, lini na jeraha lake ni kubwa sana.
又深又狠，这不可能。
Kama inaonekana hakuna mtu anataka kupiga kitu kama hichi.
伤口，这
Binti akawa basi bila shaka ili binti atakuwa amelifanya yeye mwenyewe.
可以完成，就是银狐自己。
Kaambia jini huu atakuwa amejiua peke yake.
你说的是什么？
Kama unamaanisha nini Quinong?
如果我没有猜错的话，银狐
Kaambia mimi sijakosea. Huyu binti amejiua mwenyewe.
是自杀。
Kaambia unamaanisha nini kwani amejiua mwenyewe? Akasema binti huyu itakuwa kuna jambo ambalo alikuwa anataka kuweza kutujuza kwa haraka. Sasa mambo hayo, alipiga mahesabu makubwa mama, akapiga kama mahesabu huenda binti amejiua. Maana hichi kisu kimeshikwa na mikono miwili alafu hatimaye mtu akaweza kujidunga.
一个大活人，到千山
Kaambia huyu binti alifikiria hivi, alijiua ili aweze kufika mahali hapa kwa haraka zaidi.
上，
Kuna ujumbe ambao anataka kuweza kutuambia.
还会遇 到人不
Kwa sababu alitumia njia ya kifo, maana njia ya kifo ni rahisi zaidi kwa hiyo kutufikishia ujumbe kwa haraka. Maana njiani kuna wavamizi wanaweza kumvamia, lakini akienda akiwa amekufa, ujumbe atakuwa ameweza kutuletea mmoja, ambapo kuna ujumbe ambao anataka kuweza kutufikishia hapa.
己的心这么我们
Ndio maana ilibidi ajiue ili ujumbe huu uweze kufika kwa haraka kupitia farasi huyu.
味道，所以从来都不上，
Sababu asingefanya hivyo, huenda asingeweza kufika, sababu njiani kuna wavamizi wengi zaidi.
涂了一层，
Hebu angalieni katika lipstick za binti huyu. Lipstick yake inaonekana leo imekolea sana.
我们说，
Maanake binti kuna ujumbe anaotaka kuweza kutuambia. Basi mama huyu aliinama mdomoni, alipofungua na kweli alikuta kuna ujumbe ambao umeweza kuandikwa. Cheki mambo haya. Inabidi watu watahamaki kwa hekima ya kiongozi wao. Sasa alisoma ule ujumbe ulikuwa unasemaje? Taarifa ya ujumbe huu inaonekana iliwashtua.
魔教圣
Ujumbe ule unaonyesha kwamba katika Evil Sect ambayo ilipotea kwa muda mrefu, inaonekana kwamba Evil Sect Master ameingia ndani ya mji wa Evil Town.
来
10,000 Hall imeshaingia tayari ndani ya 10,000 Hall. Si? Sasa hii jumbe ni mzito, ulimshtua binti. Hata wakati wa usiku jamaa kwa alidai haki ya Mungu, lazima nione huo uswadi wako.
傅红雪，偏要看。
Lazima nione uswadi wako. Salima kuona uswadi saa ile, akabidi ile kuvamia kundani kuona uswadi. Ghafla mzee, binti akaanza kumvamia. Mwizi! Sasa binti akaanza kumvamia. Kumbuka binti hajui huyu nani.
撵我！
Ngaja mako amejifunika uso mzima, binti akaanza kumvamia. Kumbuka ni yule binti ambaye alimfunga akamwacha kule. Wewe, wewe, ngoja kwanza. Ni mimi, ni mimi. Ni mimi binti wewe. Wewe, nakuua, nakuua. Sasa binti ana hasira. Akama ni mimi. Ah, akama ni wewe.
叶大哥，
Kama kaka ni wewe. Kaka ye, ni wewe.
到了吗？
Kama nilikwambia usije hapa.
嗯，
Leo usongee na mimi kwanza.
在这儿。
Kwa nini umekuja hapa?
啊，嗯，你跑那么快，
Kaambia ah, amna bana, mimi nilipenda kuja kukusaidia leo.
好不容易打，那可
Leo kutafuta huku leo. Na mimi napenda kutembea na wewe kwa karibu zaidi sababu na kitu nataka nitakwambia.
劫匪了。
Si unajua?
嗯，
这屋里的人呢？
Kaambia wewe mtu nani katika kile chumba?
屋里还有人。
Kama anakutafutia chumba hapa. Akija mahali pacheki kwa nje, kuna mabinti walikuja kuvamia. Ghafla alimuokoa binti mzee. Maana kuna watu wanarusha mishale isiyojulikana. Tuma mishale ya kutosha. Mishale. Ilirusha mishale mingi zaidi. Afu mwamba huyo alinama chap. Hataka kujua na kina nani anafanya mambo yote haya.
女人全
Kama limetokea kwenye dirisha hili hapa.
讨公道，多少风流债？
Lakini Lord Murong, kumbuka Lord Murong ni fake huyu. Alikumbuka kuna kitu alijua.
要是风流债就好。
Kaambia watu kuna mtu atakuwa anamtafuta hapa. Basi siku iliweza kufuata ikiwa ni asubuhi kabisa.
啊
Huyu jamaa alibidi atafute namna ya kuweza kumwacha binti.
啊！
Binti huyu asikie na mkataza asiweze kufika huko, lakini binti anakuja.
谁是你的搭档？没你的事儿，赶紧闪开！
真是的，我是来保护你的。
Kama mimi niko hapa kukulinda brother.
还是保护你自己。
Kama nakwambia bora nataka kwenda peke yangu, mbona lazimisha naweza kwenda na wewe?
我 看我吓死！
Binti akasema vyovyote vile tutaenda. Sasa binti huyo anaonekana analazimisha mwamba aweze kwenda na yeye.
姑奶奶，你手上那个破铃铛，
Kama hivyo utafute shughuli zako uweze kwenda.
我走到哪儿他们都会追。
Mbona mimi napenda mnavyoona unanitafuta tu.
是我娘给我的，她说用了辟邪呢，特别的管用。嘿，
是辟邪，邪都被你避走了，全跑我身上了。
Basi binti alikuwa akitembea na mwamba huyu mara mingi sana.
跟我这趟就是为了找
Sasa mwamba alikuwa anajaribu kutafuta namna jinsi ya kuweza kumwacha binti huyu, lakini binti anaonekana anasikia anang'ang'ania kuweza kwenda na mwamba huyu.
我，
开！
Usinifuate nimekwambia, mbona usikii? Lakini ghafla kuna kikosi cha mabinti wamekuja hapa mzee, wale wa jana usiku wale.
从昨晚跟到现。
Kamba senye binti wazuri, na shida gani? Kama karusha mishale mzee. Sasa jamaa ambaye yuko vizuri kinyama kwa upande wa martial art. Ni balaa tupo. Hanziki kipigo wake anapita hapo ndani. Si. Huyu jamaa ambaye kwa martial art ni balaa tupo. Yaani anapiga mbaya. Hii namba ni shida. Yaani na martial art yake iko juu balaa. Na kipindi hicho kwa watu wanahesabiwa kwa njia ya martial art. Ukiwa na martial art nzuri basi unaonekana wewe ni mtu wa juu zaidi. Sasa mzee kifinyo kinapigwa hapo mzee. Huyu jamaa yuko vizuri balaa. Si. Baba kama kawa ndani ya nyumba, ni DJ Hero kama kawaida. 074214 0135. Azera watamezea kifinyo balaa. Amsikii? Wewe. Huyu jamaa ni balaa tupu. Yeah! Huyu anaitwa Yekai. Kumbuka baba kuja kwa njia ya Lord Murong kwamba huyu ni feke, lakini jina lake halisi ni Yekai. Ha! Binti akaangalia sasa nitamsaidiaje huyu jamaa? Jamaa anazidi kusema nao, mabinti hawasikii.
让你们尝尝我的本。
Kaambia wewe nimsaidie. Na afanya testi ya kwanza. Binti akachomoa swali mzee. Akatupwa vibaya, binti akakosea. Aje kamdunga mshikaji mzee. Ha, nimekosea.
不好意思，不好意思。
Kama ni samani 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 nimemisi. Nimekosea. Nimepita misi.
功夫。
Kaambia unanijaribisha mimi kwenye hatari. Hata kaendelea kujaribu kumvamia kijana huyo. Aha. Binti akasema sasa nakwenda kujaribu mara ya pili. Leo sikukosi. Si ndio? Haya, narusha tena. Mwamba anaendelea kupambana na mabinti hao. Akatuma nyingine hiyo. Akakosea tena. Ikamkosa jamaa. Kama mpuzi.
Kaambia nimekosea tena jamani, naomba nisamee ui.
姑奶奶别闹了，
Kaambia usifanye utani kwenye mambo kama haya.
无冤无仇。
Hapa ni kifo na maisha, umesikia wewe? Au wazidi kumvamia mzee. Nimeona sasa hivi sitakosea.
这一次，
Binti asikie. Sitakosea sasa hivi, hakika nitampata hata mmoja isi. Ah, sikubali hivi. Jamaa anapambana huko. Binti akachukua viwili mzee. Ndio. Katuma mbili hizo mzee. Kabo. Zilimpata mabinti wawili hapa. Hizo hakumisi mzee. Mabinti kuona wameshaanza kuwezwa. Ase, walikuwa hawana budi kukimbia. Jamaa yako binti nakafika.
是吧？
Kaka yeye, uko sawa?
哦哦，对不起啊，
Kama wana upuuzi umeniwekea hapa. Kama ni samahani nilikuwa nafanya najaribu kukusaidia.
我不是故意的，
Lakini haikuwa dhumuni langu. Kama una ujinga kweli wewe. Unataka kuchukua maisha yangu kwa sababu ya ujinga?
我来帮你吧。
Kama yangu saidia kukitoa. Nini wewe? Usinishike. Binti akashachomoa mzee. Ah, jamaa akaamua kuweza kuondoka. Sasa binti huyu anapenda sana kuweza kufuatana na kaka yake, anamuita kaka ye. Basi turudi upande huu. Leo baada ya kupata ujumbe ule mzito waliweza kugundua, walikuja kwa ajili ya kujipanga upya mabinti wale ambayo, kumbuka mabinti nimeshakwambia wanafanya ulinzi wa ufalme kwa siri. Hao wanapambana na maadui wale ambao wanaotaka kufuatilia ufalme kwa siri.
我们让那个女的跑了，口中
Walipofika hapa, kuna ujumbe walikuja kuweza kutoa kwamba adui wanamtarajia, inasemekana kama adui huyo ameweza kuingia ndani ya mji huu.
不像魔。
Sasa tujue adui huyo ni nani?
傅红雪呢？也不见了，不见了。
Basi ndipo alipokuja kuweza kuweka kutazama mguu, inaonekana kuna nyayo ya mtu ambaye ameingia hapa ambaye hajulikani ni nani.
燕
Ndipo akaanza kufikiria atakuwa ni nani?
是这一带的制高点，
Atakuwa ni nani huyo?
站在这里可以看到全
Inaonekana mtu huyo alisimama kabisa juu ya mlima huu, akaweza kutazama mji mzima, akaweza kufahamu kuhusu mji huu.
无名驻点查地形。
Huyu mtu inasemekana kwamba atatakana aligundua kwamba kuna ujio hapa. Inaonekana mtu huyu alikuja hapa juu akatazama mji mzima, hatimaye ndipo akaweza kuingia katika mji huu.
他眼中，看来我的感觉没有错。
Kama anajisikia kama tofauti kidogo.
是什么？
Kama ni kitu gani?
杀气。
Kama inaonekana kuna hatari ya mtu kufa hapa.
大老板，
Itakuwa ni big boss. Alo, waligundua ataka kuna mtu anataka kuweza kuuawa na huyo adui aliyeingia hapa.
从未此荒。
Hatumjui ni nani. Inasemekana kwamba adui huyo ameelekea kwenda kumuua big boss.
天，马家大运已过，如今是时候了。
Basi bosi alipopewa ule ujumbe, alitazama kwa makini, kuna jambo aliweza kusema juu ya ujumbe ule. Kama master, tusaidie sisi kujua ni nani ambaye amekuja hapa.
我早就已经不是你的人，
Akamwambia, mimi sio master wako tena.
如今不过是一个哪儿
Na wewe kumbuka muda wako wa kuweza kukaa katika eneo hili umeweza kuweza kuisha.
万代
Kumbuka kwamba mabadiliko yanatakiwa kuweza kufanyika katika mambo ya uongozi wako.
只想日子。
Nataka kuambia kitu kimoja. Kama lakini lazima usaidie kitu kidogo master kujua juu ya swala hili kwamba nani ameweza kuingia katika eneo hili.
翠农，
Ghafla akaleta ujumbe mzee. Quinong 10,000 hall wako njiani, wanaonekana wanaweza kuendelea kwenye kanio.
万马堂的五了。
Basi twendeni. Wakawa wameweza kutoka, wakahisi huenda adui aliyeingia katika mji huu amekwenda kwenye 10,000 hall, yaani msafara wa 10,000 hall ambao unaingia.
天子，宿命难违。
Mzee anasema mbingu itakwenda kutueleza nini kinajiri. Ase. Sasa ile 10,000 hall inasemekana kwamba ni ufalme mmoja ambao unaitwa 10,000 halls, ambao ufalme huo kuna mtu ambaye analetwa leo ambaye ni binti wa mfalme wa 10,000 hall ambaye yuko hapo ndani mzee. Hasa ndo msafara wa mfalme ambao unaogopewa zaidi, yaani ufalme huo unaogopewa kuwa na nguvu kubwa zaidi, ambao wafungwa ndio wanavuta sio farasi, wanavuta abasi ule mkokoteni mkubwa ambao amepanda mtoto mmoja wa mfalme wa 10,000 hall. Cheki mambo hayo. Halo, ndo kiongozi wao. Huyu hatujui ni nani. Lakini ghafla kuna mwamba aliingia. Semekana kama huyu mwamba ndo adui atakwenda kuvamia hapa. Ase. Nakwambia tengenezea siti vizuri. Leo nataka nikuoneshe kipigo hapa. Yey, huyu ni Jehilo kama kawaida. Alifika akasimama mbele ya yule msafara, kumaanisha jamaa anajiamini vibaya kwamba leo anaamua kuzuia huu msafara au ufalme ambao unaogopewa kinyama. Wewe ni nani pale?
Wewe ni nani unavamia, unazuia msafara wa 10,000 Hall, ufalme mkubwa kama unaogopewa? Mabinti walikuwa juu, walijua tutatokea jambo kama hili.
带几个兄弟。
Kama wewe ndani. Wewe mwondoeni hapo mbele. Sasa wakaenda mzee kiboya boya. Cheki mambo hayo. Huyu jamani balaa tupu. Hawakujua jamani shida. Cheki mambo hayo. Wakamweka kati. Ha! Leo kambe huyu ni yeye huyu.
真的是他！
Masi binti ndio aligundua. Huyu bila shaka ndo adui aliyetarajiwa kama ameweza kuingia hapa.
哇，呀，那个人谁啊？
Kama huyu ni nani? Watu ni wengi hivyo. Tulia wewe. Hata kama hujaonaga season yote, mimi nataka nikwambie kwamba leo ni season. Chukueni huyo. Alo. Alivuta paru namna hiyo. Alizunguka tu namna hiyo, ni kimbunga tupu. Si dakika moja, moja ni nyingi yani. Aliwageuza wote kama kisusio chini wote. Alafu apendi kuwaua, anataka kuwaua, alionyesha tu kwamba ni uwezo. Yuko juu mzee, wanamtafuta yuko wapi? Huyo anakuja mzee, yule pale anakuja. Ndio. Alitoka jamaa kakinga hapo hivyo mzee. Anachomoa paru amke nayo mzee. Ah wewe, sasa ni anaama farasi hadi farasi. Sio mambo hayo. Huyu jamaa anaonekana ana uwezo wa ajabu. Sio mambo hayo. Ana uwezo balaa. Sasa huyu hapa, yeye ana shida na watu wadogo wadogo, anamtaka kiongozi wa ile eneo. Abo, anaguswa mzee namna hiyo, hataki kuua mtu. Yeye anataka kuonyesha kwamba ana uwezo. Sio mambo hayo. Asei. Hii ni moto mtupu hapa ndani ya 2018 DJ Hero kama kawaida. Je baba. Sasa ni anama farasi hadi farasi mzee. Hataki kupambana na nyie, anamtaka kiongozi wa 10,000 all. Huyo mtu ni nani? Anaruka tu mzee, anapita juu ya watu juu ya vichwa namna hiyo. Huyo kiongozi anataka kumzuia mzee. Ah wewe. Kamtoa tu namna hii. Mpa baba moja kitu. Akapita hapo juu mzee. Anamtaka mkuu sana kwenda kusema hapo ndani ya mkuu atasema. Hey, hey. Sasa hayo hawaamini macho yao na mtu aliyefanya kitendo kama hichi. Binti akatoka pembeni mzee. Huyu binti anasemekana binti ni anakaa kipigo balaa. Huyu ndio kiongozi mwenyewe. Alo, akatoka juu aweze kusema sana mzee. Sasa mambo hayo. Ati, ana mtu asifanyaga kitendo kama hiki. Huyu jamaa ndo wa kwanza. Amevuka mpaka ndani ya jengo mama alipo. Huyu mama mwenyewe anasemekana mama ni sumu. Sasa mambo hayo. Mama anasemekana nani amekuja leo mpaka amenikaribia. Huyu mtu anaonekana sio wa kawaida mzee. Sasa mambo hayo. DJ Hero kama kawaida. Sasa baadaye ndipo binti anageuka mzee, ameshakata kitambaa kimetolewa, sura yake inaonekana vizuri kama hivi. Jamaa anaonekana kumtazama binti huyu ambaye ni mtoto wa uongozi ule pale. Basi hiyo ni sehemu ya kwanza kabisa ya kitu kikalo nakiita The Border. Cheki mambo. Ni DJ Hero kama kawaida, kitu anakiita border hichi hapa. Basi tunazidi kuweza kusonga mbele kabisa. Hey, ni DJ Hero kama kawa, baada ya kukaa muda mrefu kwa muda mrefu, basi nakwambia leo nimekuja na moto mmoja mzuri kabisa hapa, kitu anakiita The Border, Border Town. Cheki mambo hayo. Yes, kama kawaida basi kumbuka wale wakiwa pale YouTube, hakikisha una subscribe ili tuweze kwenda sawa. Hiyo ikiwa ni sehemu ya kwanza ya kitu wanaita Border. Cheki mambo hayo. Ngoja zidi kuweza kusonga mbele zaidi. Picha moja safi kabisa yenye mkono na love story moja sam kabisa. Mimi siletaki vitu ambavyo ni vya kijinga, basi leo nimekuletea kitu kimoja kizuri tena ambacho ni kizuri zaidi, kia love story moja safi na basi action nzuri sana ambayo na kisasi kimoja ambacho ni story moja ambayo ni nzuri kabisa. Kama kawaida DJ Hero kuletea vitu kama hivi, basi ni kawaida yangu. Namna hiyo tutazidi kusonga mbele. DJ Hero kana mitambo kama kawaida.
呢喃几
Basi unapokwenda kuangalia picha hii, kumbuka basi wewe unakwenda kuwa mdhamini wangu. Ukitazama picha hii basi wewe ni mdhamini wangu, kuhakikisha kwamba una comment pale basi au una subscribe na kuacha ujumbe wako wa maneno pale YouTube utakapokwenda kutazama, na ukiwa mtaani basi nitafute kwa 0742 1401 35, 0742 1401 35. Na DJ Hero kama kawaida kutoka pande za Boma.
处寥寥无语，夜半月过
Ukiwa basi pale WhatsApp njoo nitafute kwa 0742 1401 35, nikupe kitu ni quality. Mimi kitu changu ni quality tu, siuzi vitu ambavyo vichafu chafu, mimi nauza vitu quality. Sema quality. Nam nam. Bila kumsahau kama kawaida director wa Heroes Studio hapa basi ni DJ Hero. Ukitaka kuwasiliana na mimi nipo napatikana kabisa, sio shida yoyote. Ukitaka kudhamini kazi dhamini, ila kumbuka unaitazama Picha hii, wewe ni mdhamini kabisa wa DJ Hero toka pande za Boma. Cheki mambo basi. Baada ya kukaa kimya basi kwa muda mrefu, tutazidi kuweza kwenda mbele zaidi. Nimekuletea kitu mashine tata hiki hapa, ikiwa ni sehemu ya kwanza, kitu nakiita The Border Town. Border Town. Cheki mambo hayo. Basi nitafuta kwa 0742 naweza.